Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye atapitia kipindi kigumu katika uongozi wake ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza ni Kithure Kindiki ambaye aliweza kuteuliwa hivi majuzi na kuapishwa na William Samoei Ruto ili aweze kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua ambaye alifanyiwa impeachment. Na kumbuka mtazamaji wangu, huyu Kithure Kindiki hakuwa anapendelewa haswa na hawa vijana wa Gen Z. Baada ya kushuhudia uongozi wa Kithure Kindiki wakati alikuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani, vijana wengi wa Gen Z waliweza kuuliwa pale mwezi wa sita wakati walikuwa wanapinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Na ni kile kipindi Kithure Kindiki ndiye alikuwa anasimamia mambo ya usalama hapa nchini Kenya, na kwa hivyo wanamlaumu kwa yale mambo yote ambayo yalifanyiwa vijana wa Gen Z, wakauawa, wakatekwa nyara, wengine wakaumizwa, na hiyo yote ni kwa amri ambazo zilikuwa zinatoka kwa huyu Kithure Kindiki. Kwa hivyo hata baada ya kupewa ile nafasi ya kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, bado hawa vijana wa Gen Z hawana imani naye kabisa, na waamini kana kwamba kuna chochote ambacho atakuja kubadilisha ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na kando na hivyo, kuna mambo ambayo anastahili amfanyie William Samoei Ruto. Jambo la kwanza, huyu Kithure Kindiki anastahili kukubaliana na ile mipango ambayo inafanywa na serikali ya William Samoei Ruto, na anastahili kumsaidia William Samoei Ruto kutimiza yale mambo ambayo yalikuwa yanapingwa na Rigathi Gachagua, kama kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, ile university, the new university funding model, mambo ya kutaka kuprivatize government organizations. Hayo ndio mambo ambayo Kithure Kindiki anastahili kuja kusupport. Yalikuwa yanapingwa na Rigathi Gachagua, lakini yeye hana budi tena bali kuyasupport yaweze kutekelezwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na pia Kithure Kindiki anatarajiwa akuje kumkampenia William Samoei Ruto pale Mlima Kenya na amtafutie kura kama tu vile ambavyo Rigathi Gachagua alimtafutia William Samoei Ruto kura pale mwaka wa 2022. Lakini kwa Kithure Kindiki haitakuwa rahisi kwa sababu watu wa Mlima Kenya kwanza hawakupendelea vile ambavyo aliweza kuteuliwa achukue nafasi ya Rigathi Gachagua. Na sasa baada ya kuingia mamlakani, naye Kithure Kindiki anasema vipi kuhusiana na uongozi ambao umetangulia hapo awali ambao ulikuwa unaongozwa na William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua? Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Kithure Kindiki vile ambavyo anaongea kuhusiana na wale viongozi ambao wametangulia hapo awali na vile ambavyo wanastahili kukimya kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza, la sivyo atawachukulia hatua. Hebu sikiza mtazamaji, lakini kwanza nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.
Mimi na rais tulikuwa mahali pabaya, sababu tulikuwa tumepangiwa. Wale walikuwa serikali ile ingine, kazi yao ilikuwa kutisha na kupangia watu wengine, lakini hiyo ilikwisha. Tumesahau, hatutaki hata kwenda huko. Ile inatufanya tuwe na uchungu ni kwamba wale walitutesa walikuwa marafiki zetu. Hiyo ndio inatuumiza. Unajua, ukiteswa na adui hakuna shida, sababu hakuna kitu, I mean, there's nothing between you. Lakini ukiteswa na rafiki, kama hao watu wameketi hapa, mumejenga kanisa pamoja, mumesafiri pamoja, mumetafuta kura pamoja, alafu huyo rafiki ndiye anakudunga kisu, ndio unaona saa ingine. Lakini tumewasamehe, lakini wasione kama hiyo ni weakness. So hata wale ambao ni maofisa wakuu wa zamani wa serikali ambao wametoka, whether is retired president, retired prime minister, retired vice president, the retired senior state officers must live like retired senior state officers, and they must respect the law of our country and respect the current holders of office. So wasituone kama sisi ni wajinga, tumewasamea, lakini haiwezekani ati mtu akiwa pale nje Ndio anatoa pesa ya kuenda kulipa vijana kuvuruga serikali. Mimi sijataja mtu. I'm very careful what I say. Lakini wamenisikia. We have no problem. Tumesamea watu wote, hata wale walituumiza tumewasamehe. Kwa sababu tumeomba hapa, padri ametuombesha ile sala ya Bwana, mtusamee dhambi zetu kama vile tuna, yeah, see, as we want to be forgiven, we have also been forgiven, lakini tumewasamea. Lakini wakome kuchokoza serikali. Na hatutawasumbua. Hakuna kitu yao itachukuliwa, hakuna mtu atawaumiza. Walifanya kazi yao, lakini wakianza kuchokoza serikali watakipata. Na wengine wako na madharau, kwa sababu hata siku ile walikuwa wanatuumiza walikuwa tu na madharau. Lakini this time sio kama siku ile. Things have changed. Sijui kama tunaelewana. Bongo wangu sasa ni tofauti. Huwezi dharau rais ameketi kwa kiti na serikali nzima, na uko hapo nje unajiita sijui nani, sijui former what, former what. Msilete hiyo mambo. Na sisi tunaheshimu viongozi wote, viongozi wa zamani, viongozi wa sasa, viongozi wa kesho, tunawaheshimu, lakini muwache madharau. Yantigere hapo. Mimi nashukuru Mungu. Asante kwa kuchagua rais.
Mtazamaji, unajua Kithure Kindiki ndio naibu wa rais wa kwanza kuingia uongozini bila kung'ang'ania ama kutoa jasho lolote. Yeye amefanya tu kuteuliwa na kuwekwa pale mara moja. Hakuweza kumsaidia William Samoei Ruto kukampeni pale mwaka wa 2022. Na kuchaguliwa kwake sasa hivi, William Samoei Ruto ako na matarajio mengi sana aweze kumkampenia na kumsaidia kuzoa kura kutoka kwa watu wa Mlima Kenya kabla ya mwaka wa 2007. Lakini nimekuelezea kwamba ni jambo ambalo halitakuwa rahisi kwa Kithure Kindiki kumletea William Samoei Ruto kura kutoka pale Mlima Kenya. Na hata kama atafaulu itakuwa ni eneo lidogo sana, pengine tu kutoka pale Tharaka Nithi ama pale tu Mount Kenya East, na sio Mount Kenya East yote ambao watakubaliana na Kithure Kindiki, ni wachache tu ambao wataenda kwa upande wa William Samoei Ruto. Lakini kutoka kwa upande wa Mount Kenya West, hiyo ndio sehemu ambayo hata Kithure Kindiki atakuwa na wakati mgumu sana kuwahutubia wananchi na kuzungumza mambo yoyote ama mipango yoyote ya serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo itakuwa ni vigumu sana kwa Kithure Kindiki kumkampenia William Samoei Ruto pale Mlima Kenya. Yes. Kwanza vijana wa Gen Z wako na hasira sana na huyu Kithure Kindiki. Kwa nini alikuwa kimya wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanauliwa, walikuwa wanapatikana wametupwa, walikuwa wanakuwa abducted, walikuwa wanaumizwa na maofisa wa usalama? Ni jambo ambalo halikuwafurahisha vijana wa Gen Z. Na sasa huyu mtu ambaye aliweza kushuhudia hayo mambo yote akiwa kama interior security ndio amekuja kupewa kiti cha naibu wa rais, na ndio anatarajiwa hakuje kumzolea William Samoei Ruto kura kutoka pale Mlima Kenya ama sehemu zingine hapa nchini Kenya. Na pia kwani Kithure Kindiki na William Samoei Ruto wamempangia vipi Rigathi Gachagua kabla ya pale mwaka wa 2027? Hayo ndio baadhi ya maswali ambayo Wakenya wengi wanajiuliza. Endapo Rigathi Gachagua ataendelea kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto, ni nini ambacho kitamtendekea? Atashikwa atiwe mbaroni ama ni nini ambacho kitamtendekea? Lakini sisi wacha tusubiri, kwa sababu ndio mwanzo na hatujui huko mbele vile ambavyo kutakuwa. Kuteuliwa kwa Kithure Kindiki haimaanishi kwamba atakubaliana na kile kitu ambacho kitakuwa kinafanywa na William Samoei Ruto. Kuna mambo mengine ambayo hatokubaliana nayo. Hakuna naibu wa rais ambaye amewahi kubaliana 100% na president ambaye waliwahi kusimama na yeye, kwa sababu wako na interest tofauti, na ni lazima wasikize vile ambavyo ground inasema. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.